Nina jambo nalitafakari sana, naomba tutafakari pamoja. Nilikuwa na tafakari kama asingekuwepo Mungu, kama asingekuwepo Yesu, wanadamu walio kwenye hii dunia wangekuwa kwenye wakati gani? Au wangekuwa kwenye mazingira gani? Au msaada ungekuwaje juu ya wanadamu kama asingekuwepo Yesu, asingekuwepo Mungu? Ninaona namna ambavyo shetani anawaonea sana wanadamu. Shetani anavyowatesa sana wanadamu. Wengine amewageuza kuwa mali yake kabisa na uhalali wake, na mateso mengi amewawekea juu yao. Sasa kama si, yani kwa mateso yale ninatafakari kama asingekuwepo Mungu, asingekuwepo Yesu ambaye tunasema tunaliita jina la Yesu litusaidie, tunamuita Mungu atusaidie. Kama tunajiuliza kama asingekuwepo Mungu na Yesu, ingekuwa yani wanadamu wangekuwaje? Kuna mke wangu akajazia kitu kimoja nimekipenda, akasema hivi, kama asingekuwepo Mungu, asingekuwepo Yesu duniani, afu wapo wanadamu na shetani, hao wanadamu wangekuwaje? Akatoa comment moja akasema wanadamu wote wangekuwa mashetani. Kwa sababu nikaona ni point ya ukweli kabisa, kwa sababu msaada wa Yesu haupo, msaada wa Mungu haupo. Maana yake kwa namna hiyo, maana yake hao wanadamu wamekosa msaada, na wapo wanadamu na shetani. Maana yake ile spirit ya shetani maana yake itaingia kwa wanadamu wote. Maana yake hakuna mwanadamu ambaye angekuwa na roho safi, hakuna mwanadamu ambaye angekuwa na huruma. Maana yake wote wangekuwa ni makatili, usikute wangekuwa watu wa ajabu sana. Sasa tunapoona kwa wanadamu wanapitia changamoto hizi na tabu hizi, lakini tunao msaada ambayo ni jina la Yesu. Tunao msaada ambao ni Mungu, ni Yesu. Tuna sababu ya kumshukuru sana Mungu. Naomba komenti yako hapo na wewe unavyoelewa, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.